Kabla janga lolote halijaweza kuipata nchi, janga lolote halijaweza kuipata dunia, iwe ni ugonjwa, iwe ni kifo cha mtu mashuhuri, iwe ni tatizo lolote ambalo litaangamiza wanadamu wengi, iwe ni jambo lolote gumu ambalo wanadamu watakosa majibu, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kuota ndoto, kujulishwa ya kwamba kuna tatizo litatokea katika nchi yako, au kuna tatizo litatokea katika nchi fulani, au kuna tatizo litatokea katika familia yako. Tatizo lolote linalotaka kutokea ndani ya familia yako, taifa lako, kiongozi, tetemeko, magonjwa, mlipuko wa matatizo, tetemeko la ardhi, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea habari hizi kwa njia ya ndoto. Iwe ni ajali, kuachwa. Kuna wale watu ambao wanaona kabisa ndoa yao haiwezi kufika mahali, wanaota ndoto za kuachwa, kupeana taraka. Ukiota ndoto mwenza wako anakupa taraka, wewe unabembeleza, lakini yeye anakataa, huna ndoa. Yaani huyu atakuacha tu. Hiwe ni tatizo lolote litakaloleta mauti, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuliona. Sasa nataka ujiulize, wewe ni mtu wa aina gani, au kwa nini unaota hizi ndoto? Mungu anakujulisha jambo gani? Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake, au bila kuwajulisha watu wake muhimu sana, ambao anaowaamini na kuwapenda, ambao wametengeneza ukaribu sana na Mungu wa mbinguni. Hatofanya jambo pasipo hao watu kujua, au kuna jambo alitatokea katika nchi yao pasipo hao watu kujua. Nataka nikwambie kwamba kuna watu ambao huwa wanajua vitu vingi sana na huwa wapendi kuongea, lakini wengine ni wepesi sana kulopoka kitu kuongea. Lakini kuna watu ambao huwa hawapendi kuzungumza, lakini jambo lolote wanalijua litakalotokea, na kuna watu wanajua mpaka kitakachotokea kwenye miaka inayokuja. Sasa napenda nizungumze na wewe. Wewe ni mtu wa aina gani na kwa nini unaota ndoto hii? Nikisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, Biblia inasema, kisha akawaambia, sikilizeni maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Wewe ni mtu unayependwa na Mungu. Wewe ni rafiki wa Mungu. Wewe ni mtu ambaye una ukaribu mkubwa sana na Mungu. Na imefikia hatua Mungu huwa anazungumza na wewe kila matukio yanayotaka kutokea. Iwe ni kufa kwa mtu, iwe ni ajali itatokea kwa mtu, iwe ni kifo cha kiongozi yoyote, matatizo yatakayotokea, jinsi utawala utakakoishia. Wewe hayo yote unayaona. Unayaona kwa sababu gani? Kama kila kitu unakiona kinachotokea, kinachotaka kutokea, na vingine kujua kama vitatokea, lakini ulikwisha kuviona. Ninaomba utambue hapo ulipo ya kwamba wewe ni mtu mwenye karama ya kinabii. Unajua karama ya kinabii ni karama ambayo mtu ameumbiwa. Ni uwezo ambao umeumbiwa tangu kuzaliwa, ambao naweza nikakwambia kwamba sio nguvu ila ni uwezo. Unajua moja kitu ambacho shetani anakihitaji kwenye maisha ya mtu yeyote ambaye hata muamini Mungu ni uwezo ambao ameumbiwa ndani yake. Kwa sababu Mungu ameumba uwezo kwamba wewe utakapokuwepo duniani utawakilisha uwezo wa aina fulani. Sasa kuna watu ambao wameumbiwa uonaji, na uonaji hauji kwa sababu una nguvu za Mungu, nisikize vizuri, ila kwa sababu kuna watu ambao wameumbiwa uonaji. Ndio maana adui anaweza kuwateka watu hawa na wakaona kwa njia za giza. Ndio maana tuna waganga ambao walipaswa kuwa manabii, tuna waganga ambao walipaswa kuwa mitume, lakini leo wametekwa. Zile karama, ule uwezo ambao Mungu amewaumbia unatumika vibaya upande wa pili. Sasa wewe ni mtu unayependwa na Mungu na wewe ni mtu mwenye karama ya kinabii. Ndio maana unaweza kuyaona haya. Ni mwonaji, pia wewe ni mwonaji. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaifahamu hii karama kwanza iko ndani yako, au uwezo ambao Mungu amekuumbia ndani yako. Na sasa kama umeokoka, basi unaanza kuona vitu kama hivi, basi huu uwezo umeanza kufanya kazi ndani yako kwa kasi. Kitu cha kwanza, ninaomba ujielewe wewe ni nani. Wewe ni mwonaji, ni mtu mwenye karama ya kinabii. Yaani unabii si wa kuukataa, unabii ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unaweza ukasema mimi sio nabii, Mungu hajawahi kuniambia. Unabii ni kile kinachozungumza ndani yako. Nitakuja kuletea zile karama ambazo zimeandikwa katika Biblia. Nitakuja kutafsiri karama moja mpaka nyingine, kwamba jinsi ambavyo inavyoanza kutenda kazi hata kama hutaki kuifanyia kazi, yenyewe huwa inafanya kazi ndani yako. Sasa kama unaota ndoto hizi, wewe ni mtu ambaye Mungu anakuamini sana. Jambo muhimu zaidi ambalo nataka nikueleze, kuanzia leo maisha yako usiyahesabu, usiishi kibinafsi, kwa sababu maisha yako ni maisha ya watu. Ndio maana unaonyeshwa matukio yanayotakiwa kuwapata watu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuishi kwa ajili ya watu. Acha kuishi kwa ajili yako, utafanikiwa. Jambo lingine, kitendo cha kuota ndoto hii, wewe ndiye una mamlaka ya kuzuia tukio lolote unaloliona, iwe ni ugonjwa, iwe ni kifo, iwe ni tatizo lolote ambalo limekusudiwa, iwe ni vita. Tatizo ni kwamba wengi wanalopoka, wanakimbilia kulopoka kusema nimeota ndoto hivi na hivi na hivi. Ni kwamba nimesema wewe unayeota ni mtu ambaye pia unazungumza na Mungu. Mungu anakuja kujadiliana na wewe, anakuambia kuna vitu nimeviona Tanzania, kuna mapigo nataka niyalete. Je, wewe mtumishi wangu mwaminifu unasemaje? Sasa ukinyamaza manake unaruhusu yatokee. Ukija kutuambia hutaki kuombea, manake kuna vitu wewe ndio unatakiwa ujibu hoja. Umwambie Mungu, umuulize Mungu kwa nini unaleta hili? Akuambie kwamba watu hawa wametenda dhambi. Na akishakuambia inabidi uje na maonyo, kama jinsi Yona alivyopeleka maonyo Ninawi, ya kwamba Mungu wa mbinguni amekasirika, amesema anataka lete town, anasema anataka lete ugonjwa, anasema anataka lete corona, kwa sababu watu mmeziacha njia zake. Sasa wewe ukinyamaza, nataka nikuambie ndio unatuingiza kwenye matatizo, kwa sababu wewe ni mwonaji, unaona kila kitu. Hutuambii kitu ambacho kinatakiwa kutokea na kitu ambacho kitatupata na makosa yetu hutuambii. Sasa Mungu anaweza kukuonyesha tatizo, lakini hata kuonyesha kosa, kwa sababu inabidi uombe ili Mungu akuonyeshe kwa nini anataka kuleta hilo jambo, kwa nini anataka kumuua huyu mtu. Nisikize vizuri. Kuna watu Mungu akitaka, shetani akitaka kuwaua, Mungu anakuja kuzungumza na wewe. Yaani anakuja kutaka ruhusa ndani yako wewe. Ukiona unamwota mtu, ujue mtu huyo Mungu maisha yake hayana kibali sana kwake, ila mtu huyo ana kibali kwa Mungu kupitia wewe. Hana kibali kwa Mungu kupitia yeye mwenyewe. Yaani kwa Mungu akiomba Mungu amsikilizi, ila ukimwombea wewe ndio atapona au ataweza kuepuka hilo tatizo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao watu unaowaombea, unaowaona kwenye ndoto kwamba wanapata matatizo, makanisa sijui unayaona yanapata matatizo, wachungaji na watu mbalimbali, kama hautaweza kuailisha hicho unachokiona, maanake wewe ndiye una mamlaka ya kuruhusu kitokee, wewe ndiye una mamlaka ya kuruhusu kisitokee. Ngoja nikwambie, kuna watumishi wa Mungu ambao wanasema nimeona kuna ajali itatokea mwaka huu. Sasa huyu mtumishi alafu anasema tuombe sana. Yeye ndo kaona, alafu anatuambia sisi tuombe sana. Haya sio maneno ya kutuletea sisi kwamba kuna ajali nimeiona tuombe sana. Sikiza nikwambie, Ukitaka kutoa ujumbe kwa watu, toa ujumbe ukiwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, waambie kosa lao. Katika kitabu kile cha Isaya 58 anasema piga kelele wahubirie watu kosa lao. Yaani wewe kama unakuja kutuambia nimeota ndoto, kuna jambo litatokea 1 2 3 Tanzania, tuombe sana. Maanake wewe unashiriki kutuletea mafumbo na unashiriki ili jambo litokee litupate. Yaani unafurahia, labda sio nisikilize vizuri, unafurahia litokee. Njia ya kwanza kuletea ujumbe, kutoa ujumbe kwa watu, waambie makosa. Njia ya pili, waambie kitu ambacho wanapaswa kufanya. Njia ya tatu, waambie wasipofanya Mungu atawahukumu au Mungu amekasirika kwa sababu gani. Alafu kisha waambie, kwa wewe ni nabii ambaye Mungu anapokuletea kitu, mfano akikwambia mtoto wako atakufa au mtoto wako atapata ajali, usikimbilie kuombea, kimbilia kutafuta kinachomuingiza kwenye ajali ni nini, amefanya dhambi gani, kabla hujamuombea au ukishamuombea, ukitoka hapo nenda kamkemee, kamwambie Bwana wa majeshi amesema atakuua na mimi ndiye nimekusaidia, bila mimi ungeliondoka. Kwa hiyo kitendo cha kuota majanga majanga kwenye familia, wewe ndiye mtu ambaye Mungu anakuamini na ndo mtu ambaye anasikilizaga maombi yako. Hao wengine Mungu huwa hawasikilizagi. Na usipoomba, nataka nikuambie, utawakosa hao ndugu zako, utawakosa hao unaowaota. Wewe ni mtu ambaye unamtumikia Mungu na Mungu amekufanya kuwa muamuzi. Yaani kauli yako ndo inaponya familia, kauli yako ndo inaokoa hao watu. Pia wewe una nguvu ya kuwaokoa hao watu. Kitendo cha kuwaota ya kwamba wanapata matatizo ni mazungumzo ambayo Mungu anazungumza na wewe kama vile alivyozungumza na Ibrahim. Nitangulia kusema kwenye klipu ya kwanza, ndoto ile ambayo ya kuomba usingizini. Ni Mungu anazungumza na wewe kama alivyokuwa anazungumza na Ibrahim. Malaika wakasema tumfiche jambo tulifanyalo, kipindi anaenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Anasema tusimfiche. Unaona wale malaika jinsi ambavyo ile habari walivyomwambia Abrahamu. Katika ile clip nilizungumza, nilisema ya kwamba hao malaika walikuwa hamjui Lutu, ila Lutu alikuwa anafahamika na Abrahamu, na Lutu alitetewa na Abrahamu. Wewe kama unamtumikia Mungu, wale watu wote ambao unawapenda, kila kitu ambacho unakipenda Mungu atakwambia. Na ikiwa unaota kwenye familia, unaota kwenye nchi, maanake wewe ni mtu ambaye ni nabii wa nchi. Unatakiwa kusimama kwa ajili ya nchi yako, ombea nchi yako. Kwa hiyo ndoto yote utakayoota, tukio lote utakaloliota, Mungu anasubiri kauli yako. Wewe utasema nini? Ukinyamaza, maanake ni kwamba umepitisha. Ukileta tu ujumbe kwa watu kwamba Mungu amesema kuna jambo litatokea, usiwaletee tu watu ujumbe. Wape maonyo makali. Ukiota ndoto mbaya ama ukiona kuna jambo baya linataka kutokea ndani ya familia, mpendwa, kuna dhambi, nataka nikwambie imefanyika na hao watu. Sio tu kuna adui anawafuatilia, adui anatafutaga mlango. Mungu si anaambia Kaini, Kaini, funga mlango, usipofunga dhambi inakuotea. Ukiona kuna jambo lolote lile limekusudiwa ndani ya familia linataka kutokea, Mungu anakuonyesha. Usikimbilie kuomba, unajitesa. Waite hao watu, waambie mnafanya nini? Kitu gani kinapitisha hii kitu ambayo inaiota katika ndoto? Mbona naona kuna mauti inataka kutokea? Mauti na dhambi ni marafiki. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Palipo na dhambi mauti haikai mbali. Palipo na dhambi mauti haikai mbali. Paka unaota mauti, kuna kitu wamefanya watu ambacho inawezekana wewe utaombea na watakwambia ukweli, watakuficha na mtaendelea kuiota mauti. Ndio maana kuna wakati mwingine unaota mauti, unaombea, inakaa muda mchache tu inarudi tena. Ni kwamba umeshughulika na matokeo, ushughulika na mlango. Ita watu waambie mnafanya nini? Mbona Mungu ananionyesha mnatakiwa kufa? Kama kweli wanafikika ama wako chini ya himaya yako. Sasa mtu mwenye hii karama ni mtu ambaye ni mkali sana.
Yaani ni mkali sana kiroho, na lazima ajifunze mkali kwa sababu ajifunze ukali, kwa sababu ni mtu ambaye anatakiwa kukemea, anatakiwa kuongea kwa ukali wa rohoni ili kuonya mambo ambayo Mungu amemwonyesha kuwa yanatokea mahali fulani. Jambo lingine ambalo unapaswa kulielewa, wewe ni mtu ambaye unahitajika sana ndani ya kanisa, wewe ni mtu ambaye unahitajika sana kwenye mji, kwenye mkoa ambao unaishi, taifa. Sasa karama yako pia inakujulisha wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuwepo katika eneo gani. Yaani wewe ni nabii ambaye Mungu amekuita katika eneo gani. Kama unaona matukio ya nchi, maanake wewe ni nabii wa nchi yako. Kama unaona matukio ya nchi zingine, maanake Mungu anakuambia kwamba wewe ni nabii ambaye unatakiwa kuombea mpaka nchi zingine. Sasa nataka nikwambie, matukio yote unayaona, jifunze kuyaombea. Hata kama utaona Marekani, ombea nchi ya Marekani. Nataka nikwambie kwamba wewe ndiye hakimu na wakili na mwamuzi ambaye kila jambo ambalo limekusudiwa kutokea, ukiyapiga goti litanyamazishwa. Awe Mungu amelileta au shetani amelileta. Wewe Mungu anazungumza na wewe kwa sababu wewe ni mtu wake muhimu, huwa mnashauriana mara kwa mara. Kwa hiyo Mungu hapendi kufanya jambo bila kumjulisha mtu wake muhimu na mpendwa ambaye ni wewe, ambaye unaotaka hizi ndoto. Wewe unafananishwa na mtu ambaye huwa anakaa kikao na Mungu kila wakati, mnajadiliana mambo ambayo yanatakiwa kutokea duniani, na Mungu hawezi kufanya kitu pasipo kukuambia wewe, kama alivyosema. Anakujulisha kwa sababu wewe ni mtu wake muhimu sana, ambaye sasa, je, utaruhusu haya Mungu ayafanye? Utaruhusu haya ayafanye? Sasa huu mchezo wako wa kuendelea kukaa kimya uombei, ndio moja kwa moja unaruhusu. Ndio maana unashangaa Mungu anakuotesha ndoto siku tatu kwamba kuna jambo linatokea pale, kuna jambo linatokea, kuna msiba, kuna msiba. Wewe unazidi kunyamaza, kuendelea kufanya kazi zako, unajifanya uko busy, unashangaa msiba umetokea, alafu unakuja tu kutuambia kwamba mimi niliotaga hili jambo. Usiliambiwa uzuie, yeye alikuambia tu ili ukae kimya. Hapana. Jambo ambalo nataka nikwambie, naomba usiwe mwepesi kukasirika. Usiwe mwepesi kukasirika ukiwa na hii karama, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ukitamka kitu kinaweza kutokea. Kwa hiyo ukimtukana mtu ndio unamharibia maisha hivyo. Ukimchukia mtu ndio unamharibia maisha, kwa sababu maneno yako ni mbegu. Epuka sana kutumia kinywa chako vibaya. Ame, wewe ni mwonaji, wewe ni nabii. Ndio maana tukio lolote kabla halijatokea unakuwa wa kwanza kupewa taarifa. Mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare kuwatumia watu wengine ili akaunti hii iweze kuwa kubwa. Mungu akubariki na kusikiliza ujumbe huu. Amen. Mungu akuangazie nuru uweze kufahamu kipawa hiki ulicho nacho, akujaze nguvu ya neema, amani, kibali na ushindi ndani yako katika jina la Yesu. Lakini Mungu azifunue nguvu ambazo ziko ndani yako kama jinsi alivyozifunua nguvu za Samson, lakini kama vile pia alivyozifunua nguvu ndani ya Elisha, na Mungu azifunue nguvu ndani yako kama alivyozifunua ndani ya Gideon, kama alivyozifunua ndani ya Yeremia katika jina la Yesu. Ninakuombea uwe miongoni mwa watu ambao wataonja kipawa na nguvu za Mungu usiku na mchana katika jina la Yesu. Lakini nakuombea Mungu akakutumie katika viwango vikubwa vilivyopitiliza, na neema ya Mungu ikawe juu yako, ikakutunze na kukuongoza katika kila hatua. Na kuombea ukawe na nguvu na uwezo mwingi sana, na ukawe na uwezo wa kuzuia kila matukio yanayotengenezwa katika ulimwengu wa roho. Bwana atakufanya kuwa ukuta na ngao ya kuzuia katika jina la Yesu. Na kuombea wewe uongezeke katika eneo lako la kiroho, upinzani na nguvu zote za giza ziondoke katika jina la Yesu. Amen. Uwe mtu wa kukaa sana kwenye maombi na kutafakari sana maandiko matakatifu, kwa sababu wewe ni mtu unayesikia usemi wa Mungu. Mungu akubariki na kutakia tena kazi njema.
Usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Machozi yako anafuta kwa upendo. Usihofu, moyo wangu tulia.
Wokovu wangu. Usiogope, usifadhaike tena. Bwana ni ngome yangu, nguvu yangu, tumaini langu, yeye ni Mwokozi wangu. Sitayumba, sitatetemeka, kwa maana Bwana yu hai. Katika giza nuru yake yaangaza, anatembea nami kila njia. Nitamwamini hata nisipoona. Bwana wangu yupo nami daima. Usiogope, usifadhaike tena. Bwana ni ngome yangu, nguvu yangu, tumaini langu, yeye ni Mwokozi wangu. Sitayumba, sitatetemeka.